Yesu asifiwe sana. Ningependa niwe na kipindi cha kumalizia ile topic ambayo nilikuwa nimeanzisha kuhusiana na mizimu, na ni kwa sababu nimefundisha mambo mengi tu ambayo ukiyafuatilia yatakuwa ya msaada kwenye maisha yako. Sasa katika kuhitimisha, nataka nifundishe mambo ambayo ni ya kufahamu na ya kuzingatia kuhusiana na mizimu. Mambo ya kufahamu na mambo ya kuzingatia kuhusiana na mizimu. Nafundisha mambo haya ambayo unafaa kuyazingatia kwa sababu vile ambavyo nimekufundisha kuhusiana na mizimu, ni bila shaka nina imani utaenda kudhubutu kuomba ama utaenda kuomba kinyume na mizimu. Labda utakuwa umeangalia kulingana na kile nilifundisha, ukaona kwamba ni ukweli kwamba kwenu kuna mizimu, na hata kama labda haujaelewa kabisa, ninapohitimisha hapa kuna vitu zingine bado utakuwa unazielewa. Kwa hivyo nina imani ya kwamba vile nimekufundisha utakuwa na bifu na mizimu. Lakini pia nataka nikufundishe kuhusiana na mambo ya kufahamu kuhusiana na mizimu, ili kwamba kama kwenu kuna mizimu upate kujua kwamba familia yetu imemilikiwa na mizimu, na ujue namna ya vile ambavyo utajitoa kutokana na ile mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo unafaa kulifahamu kuhusiana na mizimu ni kwamba mizimu iko na tabia ya kupenda watu warithi mila, tamaduni na mapokeo ambayo yale mapokeo ni chukizo kwa Bwana. Mahali popote ambapo kuna mizimu, kuna sheria, kuna tamaduni, kuna mila na mapokeo ambayo ukiangalia zile sheria ama yale mambo utaona kwamba kiukweli yaliwekwa ili yampige Mungu, yamewekwa ili kwamba yapigane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila familia ambayo iko na mizimu, watu wa ile familia kama wamekubaliana na ile mizimu, wanaweza kuwa wapiga Kristo pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 5, maandiko yasema, nikikumbuka imani uliokuwa nayo, ama nikikumbuka imani ulio nayo. Huyu ni Paulo alikuwa anamuongelesha Timotheo, maana Timotheo alikuwa ni mtoto mdogo, alikuwa ni mtoto ambaye amelelewa kiimani na Paulo. Sasa Paulo katika maisha yake amewahi kukutana na bibi wa Timotheo ama bigizee ama tuseme nyanya, sijui tunasema nyanya ama yule shoshua wa Timotheo, lakini pia alikuwa anamjua mama wa Timotheo. Anamwambia Timotheo, nikiikumbuka ile imani iliyokuwa kwanza kwa bibi yako Loisi na iliyo ama ikaenda kwa mama yako ambaye anaitwa Eunike, nami na sadiki na wewe uko nayo. Kwa sababu Paulo alikuwa amefanikiwa kuona hawa wote, akamwangalia Timotheo akaona, kumbe hii imani ambayo Timotheo ako nayo ameirithi kutoka kwa bibi yake, ameirithi kutoka kwa mkuru wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile mtu anaweza akarithi imani ya namna fulani, imani ya Mungu, imani ya kumwamini Yesu, imani ya kutoa kwa Yesu, imani ya kusaidia ama kuhubiri Injili, ukairithi kutoka kwa babu yako, ujue kwamba nao mizimu inakuanga na tabia ya kupenda urithi vitu ambavyo ni vya mizimu. Kuna tamaduni, mila na mapokeo ambayo mizimu itatengeneza ili kwamba ufuatishe hayo mambo ama yafuatishe kutoka kwa kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mizimu inakuanga na tabia ya kupenda mtu arithi mila, tamaduni na mapokeo fulani ambao ni chukizo ama ni kinyume cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali mlango wa 19 na mstari wa 14, maandiko yanasema nyumba na mali Ni urithi ambao mtu anapata kwa babake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na Biblia, nyumba na mali ni vitu ambavyo mtu anafaa kurithi kutoka kwa baba yake. Sasa ukuwe na baba ambaye ndiye kiongozi wa mizimu, na alafu sasa akuridhishe nyumba fulani ambayo ile nyumba yule baba alipata kwa nguvu za mizimu, ama alisaidiwa na mizimu kupata ile nyumba, alisaidiwa na mizimu kupata mali fulani, na alafu uridhishe zile mali, inakuanga ni bila shaka sasa na wewe lazima uende kwa namna ya yule baba, uende katika tabia ya ile mizimu, ili kwamba zile mali ziendelee kudumu. Kwa hivyo ninachofundisha ni hivi kwamba mizimu inakuanga na tabia ya kupenda urithi vitu kutoka kwao ili kwamba wakumiliki vizuri. Urithi tabia kutoka kwa mizimu, urithi nyumba, urithi mali, urithi vitu ambazo zile vitu ndio zitakufunga baadaye, zinakuweka kwenye himaya, zinakuweka kwenye utawala wa mizimu. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 4 na ule mstari wa 8 pale, Yesu anachukuliwa mahali pa juu, anachukuliwa na Ibilisi. Maandiko yanasema ya kwamba akapelekwa mahali pa juu, akaonyeshwa miliki zote za ulimwengu. Shetani akamwambia, kama ukiniabudu hivi vyote nitakupa. Kwa hivyo anaambiwa ukiniabudu nitakupa hivi vyote, kwa sababu mizimu inatakanga ikuridhishe vitu vyake ili uweze kukutawala vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza, nilikuwa nimesoma ule mstari mlango wa kwanza na mstari wa 18. Maandiko yanasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, dhahabu au fedha, mtoke katika mienendo yenu isiyofaa mlioipokea kwa baba zenu, lakini mlikombolewa kwa damu ya dhamana ya Yesu Kristo. Huyu ni Petro anazungumza yale maneno. Anasema mnafaa jambo la kwanza mfahamu kwamba mlikombolewa ndio mtoke katika ile mienendo mibaya ambayo mliipokea kwa baba zenu. Ukiona damu ya Yesu Kristo inatumika ili mtoe mtu kwenye mwenendo mbaya wa baba yake, ina maana kwamba yule baba yake alikuwa anaabudu kitu kingine tofauti na kile ambacho Yesu anataka ukiabudu. Kwa hivyo ukijipata kwamba kuna mila na tamaduni ambazo umezirithi kwa wazee, umezirithi kwa baba yako, na zile mila na tamaduni ama mapokeo yalikuwa yamepeanwa na mizimu, hapo ndio unafaa kujua umuhimu wa damu ya Yesu Kristo ili ujikomboe. Maana ukikosa kujikomboa utazidi kukaa katika utawala wa mizimu, na mizimu ndio itakuamulia ufanye nini, uoe nani, ufanye kazi gani, ufanye chochote, ndio watakuamulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, mtoke katika mienendo yenu isiyofaa mlioipokea kwa baba zenu, lakini mlikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwanza damu ya Yesu Kristo inafanya kazi ya kukomboa kutokana na hizo mienendo, hizo tamaduni, hizo mila, hizo vitu. Kila familia ambayo kuna maibada fulani lazima waende kufanya, tuseme lazima wachinje kwa sababu ya mizimu, lazima ukiwa ni wakati wa ndoa ifanyike ibada fulani, ukiwa ni wakati ambao mtoto amezaliwa labda kitofu kitahitajika. Hiyo familia ndio inafaa kujua umuhimu wa damu ya Yesu Kristo kuliko vitu vyovyote, maana kuna mapokeo ambayo wameyapokea ambao yale mapokeo ni kinyume na Yesu Kristo. Nazungumza hivi kwa sababu wakati ule ambapo utajua mambo kama haya na sasa ukaanza kuyafanyia kazi, ukaanza kuomba kinyume na mizimu ya kwenu, jambo la kwanza ni kwamba mizimu itaanza kureact. Maana mizimu nimekufundisha ni kwamba yameleta mizimu inakuanga na tabia ya kuleta mila na tamaduni na mapokeo ambao ni kinyume na Kristo. Na kwa sababu ni kinyume na Kristo, ukianza nawe uanze kuenda kinyume nao, nao wataanza kupiga vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kile ambacho unafaa kujua ni kwamba kama kwenu kuna mizimu, kuna mila na tamaduni ambazo ziko kinyume na